Karibu katika simulizi na mikasa mbalimbali. Leo nawaletea sehemu ya tatu ya kijana Patrick. Hii sehemu ya pili tumeishia pale ambapo kijana Patrick Bibi Asma alimpigia simu na kumwambia kama wataelekea mahali atamshindikiza. Ndio Patrick akamwambia sawa bibie, nimekukubali nitakushindikiza. Sasa leo tunaendelea na mkasa wetu, baki kwa kusubscribe na kucomment ili tujue kipi kilichoendelea. Hiyo sasa Bibi Asma alikuja kumpitua Patrick na bonge moja la gari nzuri sana. Patrick alishangaa akajifikiri, ah, huyu mwanamke hizi pesa anazitoa wapi? Lakini kwa sababu alimuona iko sawa, Mwarabu si Mwarabu, Msomali si Msomali, Patrick amekubali. Ndio wakaelekea katika safari yao. Walipofika katika safari yao katika hoteli moja ambayo sitahitaji jina lake, Bi Asma akamwambia Patrick, nisubiri hapa kidogo, kuna mahali naelekea nakuja. Patrick baadaye anapoikaa alikuja kumuona mzee ambaye aliwahi kumuona katika ndoto zake mwenye ndevu nyingi sana na msuli. Ndio yule mzee akamshangaza sana. Patrick alikuwa anataka kumuuliza Bi Asma kama huyu ni nani sasa, lakini akakumbuka kwenye ndoto, alikumbuka huyu mzee kama alikuwa alimwambia baba yake Asma. Ndio Patrick ikabidi awe mpole, lakini katika maongezi ya baba yake na Asma, Patrick anasema kwamba aliwaona wakiwa wanaongea Kiarabu si Kiarabu, Kishinwa si Kishinwa, wakifokeana, ila hakujua lugha yao wanayotumia ili aelewe. Ndio ghafla akamwona Asma anakuja, akakuwa kama alifimba, alikunja sura fulani. Ndio akamuuliza, mpenzi wangu Asma, nini shida? Asma akamwambia hapana, sio shida, ni baba yangu kuna mtu alimkabidhi mali zake, ndio sasa akunijulisha, ndio maana kimenishirikisha. Ndio akamwambia Patrick, tunaomba tukaondoka kidogo, twende mahali nafasi nimekwambia tuelekee. Imekuwa kama asali moja hivi ili wafike kwa hiyo mjengo ambapo walikuwa wakielekea. Ndio walifika. Patrick alishangaa kuona mjengo mkubwa sana. Ndio Bibi Asma akamwambia Patrick, karibu katika ufalme wako, hii ndio nyumba tutakayoishi mimi na wewe. Patrick alifurahi akasema, ah, hii nyumba yote unaishi mwenyewe? Bi Asma akacheka sana akamwambia, ndio mimi naishi hapa, ila kuna wenzangu kitaka kuwaona naweza nikawakuonesha. Patrick alishangaa akasema, ah, hivi kweli naweza nikawaona? Ndio akamwambia sawa, utaweza ukawaona, lakini fika kwanza upumzike mpenzi wangu, unaona kama umechoka. Imefika majira ya usiku, wanakwenda kupumzika. Patrick akataka kumshawishi Asma gisi yote walale pamoja, lakini Bi Asma anamwambia sawa, wewe ni mpenzi wangu mtarajiwa mume wangu. Patrick alipompandia Asma, ghafla akajikutana amesinzia na usingizi mwingi sana. Alikuja kushtuka ni asubuhi palipambazuka. Patrick akasikia mwili wake unauma, ndio akamuuliza Bibi Asma, mbona mwili wangu unauma na pia jana nimewahi kuota ndoto. Bi Asma akamwambia hiyo ndoto ni ndoto gani? Ndio Patrick akamwelezea Asma ndoto yake ambayo aliyoiota. Alimwambia Asma, mimi nimelota kama nimeenda kuchota maji katika kisima, nimeshuka na kamba kwa hicho kisima. Kipindi nashuka na kamba kwa hicho kisima, kamba imekatika, nikajiona kama nadondoka kwa chini chini, kuwa mbali sana. Asubuhi ndio nakuja kushtuka sasa, sijui ndoto ilikuwa inamaanisha nini. Bi Asma akacheka sana na kumwambia hapo bado. Sasa Patrick kusikia Jona hapo bado ikamchanganya sana, akamwambia Bi Asma, ah, mpenzi wangu, kwa nini unaniambia hivyo kwa ni bado? Kwani kuna nini? Asma akamwambia hapana, hiyo kwa tu ni mwanzo, maana wa ndugu zako kuna baadhi ya watu wanaokuchezea. Patrick akasema, ah, wananichezea kweli, ila binadamu hawa. Sasa usikose kutusubscribe na comment ili sehemu ya tatu ikufikie. Kwa heri sana na mkasa wetu.